Msafara wa MPESA Sokoni unaendelea kuwatumbuiza na kuwazawadi Wakenya katika sherehe za kuadhimisha miaka 18 ya huduma za MPESA humu nchini. Hii leo msafara huo ulitua kwa kishindo katika kaunti ya Kisii na Nyamira, huku kampuni ya Safaricom ikishirikiana na vituo vya redio vya Royal Media Services kufanikisha hafla hiyo.
Watangazaji wa Radio Citizen na Egesa FM waliungana na wakazi wa Kisii na Nyamira katika shamra shamra za MPESA Sokoni zinazozidi kupamba moto. Hii leo msafara ulizuru Kisii mjini, Keroka, Ikonge na hatimaye Nyamira,
CD Money Market *334.
huku wakazi wakipata fursa ya kuhamasishwa kuhusu huduma za MPESA.
We are really happy with the partnership with Citizen TV. We've been able to really bring our customers together and celebrate what we have been doing the last 18 years. And what have we been doing? We've been giving payment solutions to our merchants so that they can actually build their businesses. Another thing we've done, our merchants today can actually access credit to be able to build stock, to be able to build their businesses.
We have gotten an opportunity to interact with them, at the same time also to get a lot of things they were winning from Safaricom. Safaricom was giving a number of goodies, and we've really enjoyed meeting our listeners, at the same time also getting the gifts that Safaricom had.
Safaricom inajivunia mizizi yake mashinani kwa kuwa na maduka zaidi ya 1000 yanayowahudumia wateja wake.
That shop serves end-to-end services from Safaricom. There's no way mtu anaenda mbali kutafuta services. Hii duka tumefungua hapa kwa CBD kuwasaidia wananchi. Una replace line, unafanyiwa lipa na MPESA for merchant business. Tunafanya devices pale, simu yoyote. Tunahamisha watu kutoka ile mulika mwizi, tunaleta kitu inaitwa tunikiwa.
Msafara wa MPESA Sokoni hapo kesho utaingia kaunti za Kakamega, Vihiga, Bungoma na Busia. Steve Shitera, runinga ya Citizen, Nyamira.